Siku hii ya leo kikubwa tunazungumzia mechi yetu itachezwa tarehe 23 siku ya Jumapili, na shughuli rasmi zitaanza saa 7 mchana, lakini mechi itachezwa saa 10 jioni alasiri. Mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo ni naibu waziri wa michezo Juliana Shonza, ndo atakuwa mgeni wetu rasmi, lakini atakuwa na viongozi mbalimbali. Mkuu wa wilaya Ilala tumemwalika, Kinondoni pamoja na Temeke, na bila kumsahau Profeti Suguye na mdhamini wetu Dula. Na yote hii ni kuhakikisha kuwa lengo kubwa tumeungana wanahabari wa kike nchini kuhakikisha soka letu la wanawake linakuwa. Kuna changamoto nyingi sana katika soka la wanawake, na kama ambavyo mnakumbuka TFF walitupa semina mwaka jana tarehe 30 Oktoba, wanawake waandishi wa habari, lengo likihakikisha tunafanya vyema katika soka letu, na kisa tukasema isiishie hapo, tukaamua kuungana ili sasa tucheze timu ya kuunganisha kwa pamoja na watu wavutiwe na hisia iwaingie kama ambavyo wanapenda mchezo kwa upande wa kiume, na michezo yote wana haki sawa, wapende timu zetu zote na waweze kupata sapota. Wana changamoto nyingi kama ambavyo mnakumbuka ligi yao imemalizika, tumeona Panama na Marshi wameshuka daraja kutokana na changamoto, kuna usafiri, malazi, lakini TFF peke yao hawawezi bila sisi kuwashika mkono. Wadhamini wanatakiwa wajitokeze ili waweze kufanikiwa. Na mimi naomba tu serikali yetu ni sikivu na inatuelewa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli ashirikiane pia na serikali yake, awaombe viongozi wote wahakikishe wanazungumzia soka letu la wanawake, wapige hatua, wafikie katika malengo. Na tumeona wamepeperusha vyema bendera yetu ya Tanzania, na hata bunge letu wanapozungumzia tunaumia sana sisi wanawake pale wanapozungumzia kila siku tunasikia wakitaja John Bocco, na sisi tunatamani wamtaje Tasha Masaka kwa sababu nao ni wanawake na wanafanya vyema.